Ukuta wa moto. Fungua semi. Kwa maana mimi mkato, asema Bwana, mkato, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, mkato, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Funga semi nukta. Uzio ni kama ukuta wa moto wa kiroho unaozunguka watu waaminifu wa Mungu ili shetani asiweze kuwadhuru. Nukta mkato. Kwa maana mimi mkato, asema Bwana, mkato, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka wewe pande zote. Nukta mkato. Waamini wote ambao kwa uaminifu wanajitahidi kumpenda Mungu na kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu wana haki ya kuomba na kutegemea Mungu kuweka ukuta huu wa ulinzi kuwazunguka wao na familia zao. Nukta. Faida ya mtu kubatizwa kwa moto unakuletea ulinzi muamini aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Nukta. Kwa sababu shetani ni mwizi. Nukta mkato. Fungua semi. Mwivi haji ili aibe na kuja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Funga semi nukta. Walibatizwa katika moto. Nukta. Mungu hufanya mteule wake kumlinda sana na kuwa ngao yako. Nukta mkato. Fungua semi. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, mkato, likinena, mkato, usiogope, mkato, Abrahamu, mkato, mimi ni ngao yako, mkato, na thawabu yako kubwa sana. Funga semi nukta. Hivyo Mungu akamhakikishia katika maono kwamba alikuwa ni ngao ya Abrahamu na thawabu yake. Nukta. Amina.
Amina.
Ukuta wa moto.
Amina.
Unapobatizwa kwa moto,
Amina.
Mungu anakuzindika.
Amina.
Mungu anakupa zindiko
Amina.
kwa sababu unazungukwa na wamalaika wa moto.
Amina Baba.
Chote kibaya kinachokuja kwako
Amina.
lazima kiishie hapa kwenye ukuta wa moto,
Amina.
hakiweze kupenya kwa watoto wako wala familia yako.
Amina.
Sasa makanisani mengi hawajui ubatizo wa moto maana yake.
Amina.
Ubatizo wa moto ni zindiko.
Amina.
Kwa nini tubatizwe kwa moto?
Amina.
Wewe kale ulikuwa umepotea,
Amina.
umetembea sana kwa waganga wa kienyeji,
Amina.
mama yako alikuzaa kwa mazingira mabaya,
Amina.
umetenda dhambi,
Amina.
umekunywa madawa, umechanjwa,
Amina.
umezungukwa na madawa ya kienyeji.
Amina.
Moto ndio unakuja kuteketeza vyote vilivyoingia kwenye mwili wako
Amina Baba mzee wa Yesu.
na kukusafisha uwe safi
Amina.
na kukuwekea uzio wa moto.
Amina.
Wanapokusema vibaya,
Amina.
wao kule wanapata tabu.
Amina.
Wanapotaka kukudhuru,
Amina.
hawatakuona, wanaona tu moto unawaka,
Ni kweli kabisa Baba.
kwa sababu wewe umo ndani ya uzio wa moto.
Amina.
Batizweni kwa moto.
Amina.
Yapo mabatizo matatu:
Amina.
ubatizo wa maji,
Amina.
ubatizo wa Roho Mtakatifu
Amina.
na ubatizo wa moto.
Amina.
Lazima ubatizwe kwa moto,
Amina.
lazima ubatizwe kwa moto jamani.
Amina.
Ukibatizwa kwa moto,
Amina.
hata ukiwa na karama shetani anaweza akaitumia.
Amina.
Unaweza ukabatizwa kwa Roho Mtakatifu, kama hujazungukwa na moto, shetani anaweza akaiba.
Amina. Amina.
Shetani anaweza akakuletea hasira, moto na Roho Mtakatifu akatoka.
Amina.
Udanganyifu wa shetani
Amina.
na majaribu ya shetani
Amina.
na mateso na shida za shetani na magonjwa,
Amina.
unapokuwa na uzio wa ubatizo wa moto,
Amina.
huwa zinaishia kwenye uzio, wala wewe hautajua.
Amina.
Zile nguvu za shetani zinateketea kule.
Amina.
Wakipima njia hii zinateketea.
Amina.
Ukikanyaga kwenye dawa zao zinateketea.
Amina.
Wakienda kwa waganga wa kienyeji wamewafukuza.
Amina.
Kwa sababu mahali popote watakapokupeleka
Amina.
ule moto ulio nao unaenda kuwachoma.
Amina.
Huyu batizweni kwa moto.
Amina.
Nyumba zenu zitakuwa na uzio wa moto.
Amina.
Watoto wenu watakuwa na uzio wa moto.
Amina.
Na mtakuwa na ukuta wa moto.
Oh Jesus.
Pesa zenu zote zitakuwa na ukuta wa moto.
Amina.
Shetani hatazichezea.
Amina.
Amen.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana mkato na kusema, mkato, je, mshangao huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Kiulizo. Mstari wa 10. Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, mkato, pamoja na nyumba yake, mkato, na vitu vyote alivyo navyo? Kiulizo. Kazi za mikono yake umezibarikia, mkato, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Nukta. Amen.
Amina.
Shetani anamlalamikia Mungu,
Amina.
yaani Yesu.
Amina.
Uzio uliomwekea Ayubu wa moto,
Amina.
ndio maana malingo yake ni makubwa,
Amina.
ndio maana ananitukana
Amina.
na mimi mwenyewe naogopa hata kumsogelea.
Amina.
Kama wewe Mungu ukinipa kibali
Amina. Amina.
utowepo na uzio wa moto,
Amina.
nitamgusa huyu Ayubu,
Amina.
utaona atakukufuru,
Amina.
atakutukana,
Amina.
ataacha na njia zako, ataanza kufuata njia za uelewele.
Amina Baba.
Ndipo Bwana alipomupa kibali shetani na kwenda kumgusa Ayubu.
Amina.
Wewe ni nani?
Amina.
Kama chakula ninachokufundisha uliwahi kusikia kwenye makanisa yote?
Amina.
Wewe ni nani?
Amina.
Wewe wote unayosikia manabii maneno vingi ya uongo vitapita.
Amina.
Tafuteni zindiko la ukuta wa moto,
Amina.
ubatizwe kwa moto.
Amina.
Kwa maana mnaonaka hata angani wachawi wanapoenda kuoga lazima awashe taa zake,
Amina. Amina.
lazima awashe taa zake za kuonyesha sema anaenda mahali fulani.
Amina. Amina.
Lakini sisi tunalo zindiko
Amina.
linaloitwa ubatizo wa moto.
Amina Baba.
Ukishabatizwa kwa moto,
Amina.
nani atakayenisogelea?
Amina.